Habari, napenda kuwasalimia. Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika, napenda kuiambia polisi ya Marekani hivi. Lazima huu uuaji ukastop. Ni makosa polisi yeyote kuua mtu ambaye sio mterrorist ama ambaye sio mwizi. Ni makosa. Pia ni makosa mpolisi kumshika nani mtu kwenye nani shingo hivi. Ni makosa. Nendeni mkaulize daktari, atawaambia mnapomshika mtu kwenye shingo hivi, what will happen to that person? Itakuwaje? Nimeumia sana kuona nani polisi ya Marekani inavyoendelea kuwa Waafrika na watu wengine nani sana sana Waafrika kwa sababu ya hii nani moyo wa racism na discrimination kwa nani wa Afrika. Nimeumia sana. Hii kitu katika nani polisi ya USA lazima kikastop. Sitaki mimi endelea kuviona katika USA polisi. Lazima vikastop. USA polisi, mlipewa kazi kwa kuchunga usalama wa waraia. Hamkupewa kazi kwa kuua waraia. Kumbuka pesa mnazozipokea, mnazozipewa ni waraia ndio wanazoziwapatia. Kwa hiyo ikabidi mlinde amani ya waraia, hapana kuwaua. Tunasikilizana? Mkiendelea kuua Waafrika ama waraia wengine, hakuna mtu atakayerudi kuwasikiliza tena, hakuna mtu atakayerudi kwa respect tena, hakuna mtu atakayerudi kuwatii tena. Itakuwa imekwisha. The more mnaendelea kuua watu zaidi, the more mnaendelea kupoteza respect yenu. Ndiyo. Hiyo kitu cha kujionyesha, mimi ni polisi, mimi ni mtu wa hali ya juu, wewe uko sijui chini nini na nini, hiyo self pride, hiyo kitu lazima kaende katika nani USA police. Lazima hiyo kitu kaende. Sitaki mimi endelea kukiona hiyo kitu. Ndiyo. Just because kumuona nani Mwafrika unapomshika ama mtu unapomshika, hasa ni kwa sababu yeye ni tofauti, ni rangi tofauti na yako, baadaye unaenda unamuua, unaenda unamtendea vibaya. Hii kitu lazima ikaende. Ndiyo. Hamkupewa silaha ili muue wa Afrika. Hamkupewa silaha ili muue watu ambao hawako wa terrorist ama majambazi. Ndiyo. Kazi yenu ni kwenda kumshika mtu na kumpeleka kwa polisi na kuhakikisha mna solve nani problems yake. Ndiyo. Sio kumuua. Sijui kama mnani understand. Naomba President wa USA Joe Biden, tafadhali hakikisha una solve hii problem as soon as possible. Nisirudi kusikia USA police kwamba imeua Mwafrika ama imeua mtu yeyote ambaye haiko mterrorist. Nisirudi kuona USA police inashika mtu kwenye shingo hivi ama nyuma. Nisirudi kuviona. This must end. I repeat again, this must end. Ndiyo. Wapolisi wengi wa Marekani roho zao wengi ziko sawa vile ya Derek Chauvin aliyeua George Floyd. Walio wengi mioyo yao imejaa full of racism and discrimination, especially kwa discriminate wa Afrika. Hii kitu lazima ikaende katika polisi.
Je, nyinyi wa polisi wa Marekani mlipoenda kupewa nani kazi ya kufanya upolisi, ina maana hamkujifunza kwamba mkishika mtu kwenye shingo hivi, what will happen to that person? Ina maana hamkujifunza. Ina maana mliruhusiwa kushika mtu kwenye shingo hivi, ndio kazi yenu, ndivyo mlivyoruhusiwa. Ina maana mliruhusiwa kuua mtu ambaye haiko mterrorist, ndio. Hii kitu mimi sitaki endelea kuyaona. Hayo makosa mimi sitaki endelea kuyaona. Tangia leo ikabidi bisimame. Ndiyo. Nina imani ya kuwa mtanisikiliza na kufollow what I'm saying. Otherwise USA police, msipo follow what I'm saying, mtakuja kuchukuliwa hatua kali. Ndiyo. Mtakuja kuchukuliwa hatua kali nawaambia. Msipo stop huo uuaji wenu na huo unyama wenu, na msipo stop hiyo discrimination and racism yenu. Ndiyo. Nina imani ya kuwa President Joe Biden atahakikisha na solve hizi problem katika USA police, na nina imani ya kuwa nani zitaende na nisirudi kuendelea kuviona katika USA police anymore. Nisirudi kuviona. Nina imani ya kuwa serikali ya Marekani itafix this problem as soon as possible. Ndiyo. Nisirudi kuviona tena. Sawa. Asanteni kwa kunisikiliza. Queen wa amani ya Afrika, Evelyn. Merci.